Katibu mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria ameachishwa kazi na kupelekwa katika idara ya Citizen Engagement and Customer Service na nafasi yake kama katibu mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi kuchukuliwa na Ibrahim Otieno. Alright, ladies and gentlemen, it's your man Godfrey Amimo. Welcome to another video here. Let's discuss this thing once and for all. Now, recently the governor of Nairobi County did a reshufflement of his ministers, and Geoffrey Mosiria fall victim of the same. Some people may be asking why did he fall victim of this? So we have some things that if you go against, you might fall victim of the same. So nilikuwa nauliza, kwani kufanya kazi the right way ni vibaya? Because this is not making sense. Everybody knows Mosiria. You can go to his TikTok account and you can see everything this guy is doing. He has brought people out of streets. He has done so many things. He has supported people. Even we have people who have benefited because of Geoffrey Mosiria. That docket was for him. And actually, ni kama watu wengi hawako wanafurahia vile anafanya kazi because this guy is recognized kila mahali. Amesaidia watu wengi. Hata kuna wakati Goliath wa Bungoma alikuwa amekwama town na Geoffrey Mosiria alikuja akamsaidia na akarudi ushago. Kuna jamaa fulani pia alimtafuta na hakuwa na mguu moja na alishughulikiwa na akapata. Kuna wale wenye amesaidia wengi sana in town. He was working extra hours mpaka usiku. Geoffrey Mosiria was really really working. Lakini kuna some of makosa zenye amekuwa akifanya. We have universal laws that if you don't follow, kinakulamba tu. Hata kama unafanya kazi mzuri aje, itakulamba tu. These are universal laws. So somebody, I was watching another interview recently, na kamuuliza, how can we get to meet with these billionaires? The one of the billionaire was being interviewed said, you can meet these billionaires through reading a book. So mimi nimekuwa nasoma kitabu inaitwa 48 Laws of Power na by Robert Greene. Na after kusikia story ya Geoffrey Mosiria, nilifanya my analysis nikapata kuna some like 10 laws zenye alidefy kwa 48 Laws of Power. So tutazi discuss na tukiexplain. Number one law yenye Geoffrey Mosiria alidefy ni never outshine your master. Never outshine your master. Hii inamaanisha usiaifanya kazi mpaka ionekane ni kama mdosi wako afanye kazi. By the way, Geoffrey Mosiria was really really working hard mpaka anafanya Johnson Sakaja governor aonekane ni kama anafanya kazi. Na we have a consequence yenye if you outshine your master, you have to go home. I'm the boss, mbona wewe una shine kunishinda? So that is law number one in the book 48 Laws of Power by Robert Greene. He defied number one. The second law yenye alidefy, it is the law number 7 that says, get others to do the work for you, but always take the credit. So hii point ni ya Honorable Johnson Sakaja. Yeye alipatia Geoffrey Mosiria kazi, but credit inaendea Geoffrey Mosiria. Na the law says get the other people to do work for you, but always get the credit. But governor was not getting the credit. The credit was going to Geoffrey Mosiria. So that is law number 7 yenye Geoffrey Mosiria alidefy. Another law yenye Geoffrey Mosiria alidefy, it is law number 8 that says, make other people come to you, but use bait if necessary. Make other people come to you, use bait if necessary. Wacha watu wakuje kwako na ikiwezekana tumia kitu ya kuwachochea. Ukiangalia Geoffrey Mosiria amekuwa akifanya kazi Nairobi, amekuwa akisaidia watu. So ako na TikTok yake account, hata ukienda hapo utapata, utakuwa unaona vile amekuwa akisaidia watu. So hiyo ndo bait yake, hiyo ndo kichocheo chake cha kuattract watu wengi, because mtu anaona kama mtu fulani alisaidika na kupitia TikTok ama YouTube kutoka kwa Mosiria, why can't I use the same way? So unapata most people wanakuwa attracted, wana attracted kwake, na hivyo ndio Geoffrey Mosiria alikuwa anapata umaarufu. So that is law number 8. Another law that inahusu Geoffrey Mosiria, wanasema win through your action, never through an argument. This is true and true. Geoffrey Mosiria alikuwa anafanya kazi and has been winning hiyo credit, kujulikana through hard work. Kama anapatikana ako job saa 8 ya usiku wakati wenye clubs zinapiga makelele, churches zinapiga kelele, anaenda kuambia wapunguze mziki ama wazime. He was working even at night. But sasa juu watu hawawezi elewa vile alikuwa anafanya kazi, he was acting, he was working, not through arguments. Kazi yake ilikuwa inaonekana. Ha? But sasa ukirudi kwa ile law number 1, never outshine your boss. Kazi yako inaonekana kuliko mdosi. Mdosi hajai patikana usiku akifanya kazi na unafanya kazi na mdosi ndiye alikupea kazi. Can that really work? No, it can't. So another law yenye Geoffrey Mosiria inamuhusu inasema, know who you are dealing with, do not offend the wrong people. Law number 19. This is law number 19 in 48 Laws of Power by Robert Greene. Number 19, it says, know who you are dealing with, do not offend the wrong person. So hii ilimlamba kwa sababu cartels wengi wako na biashara hii town na wako na connection huko juu. So wakati wewe unaenda kufunga tuseme hizo klabu zenye ni biashara ya watu na wako na connection huko juu, itachoma. That's why this law inasema know who you are dealing with, but it didn't take time to know who he was dealing with. I love this book, by the way. Robert Greene did a good job. Another law yenye Geoffrey Mosiria alichoma inaitwa Recreate Yourself. That is law number 25 in the book 48 Laws of Power. Recreate yourself, be the master of your image rather than letting others define it for you. Geoffrey Mosiria was working, working na akajitengenezea brand yake. Hadi kuna there are some videos zenye nimeona he was doing advertisement at a pay. So he recreated himself, and the office above is kubali vitu kaa hizo. You are working for us, why are you working for other people? And you are still getting the salary. We can't allow that. Alafu ingine ni playing dumb. Playing dumb hii ni kunyamazia, funga mdomo. Guardian Angel alisema funga mdomo. Alright man, so alikuwa anaona vitu zingine hataki kunyamaza, yeye ana post. Kwa anatembea na cameraman, wanachukua video akipost bana, badala ya nyamaze. So pia ile mchomea. That is law number 21. Alafu another thing ni law number 15, crush your enemies totally or completely. Yeye alikuwa na wa crush partially. Ukienda ufungie mtu biashara, kesho yake amefungua and they are going to plan over that. So crush your enemy Totally. So yako ana crash totally, alikuwa ana crash partially, alafu they wake up. Kama ugonge nyoka kichwa alafu uende ukifikiria imekufa, ikiamka inakuja inakuuma, inakung'ata. Eh? Another law ni law number 26, get others to do your dirty work while you are keeping your hands clean. Hey, this one is nice, eh? This one is nice. Hii ni ile yenye inasemekana wacha watu waende wakufanyie kazi yako chafu. Like hii ni kama unatumia watu, you authorize people to go and do something, but wewe jina yako inabaki safi. Tuseme wanasema watu wa Kanjo ni wabaya, but you are the one authorizing that, but wewe ulikuwa unaenda mpaka kwa ground, eh? So you didn't let your people do the dirty work for you and leave your hands clean. Another law, it is law number 46. Do not seem to be perfect or you will invite jealousy. By the way, this one is the best. Do not seem too perfect or you will invite jealousy. By the way, hii ni jealousy ndio imefanya by that. Kila mahali penye unaenda unafanya kazi ya perfect, kila kitu yenye unaguza inafanyika, man. Hiyo lazima ili create jealousy. Unapata umaarufu kuniliko na mimi ndio nilikupatia kazi. Are you serious? We are still going back to law number 1. Do never outshine your boss. Robert Green, you did a good job. Law number 1 is the mother of all the laws. Finally, law number 48. Be unpredictable. Do not expose a visible plan. Sasa hii inaweza sema wakati wenye ulikuwa ushapata umaarufu, you're exposing things, you're working ni nini. So your superiors waliona huyu the next thing atakuja kuitisha kiti hapa Nairobi, na akiitisha juu ashajulikana na watu, hii itachoma. So it is good we reshuffle him mapema, we take him somewhere mahali penye hataongea. Citizen engagement and customer service. Anyway, job is job. Geoffrey Mosiria, ikifika 2027 kama unataka kiti we kuja simama. Hoja zako zikifika kilo utapewa kura. Otherwise, keep working for Nairobi people. They love you all. And all the best in your services, by the way. My name is Godfrey. I was just concerned about, I was just analyzing what has been going through na Mosiria na some of the laws zenye alivunja as a leader. So otherwise, keep on subscribing, keep on sharing, keep on liking my content so that I can bring you content like this. My name is Godfrey Amimo. Until next time, bye bye.